Mtu anakuja tu anapaki gari yake hapo. Uogopi chochote. Yaani mtu anakuleta tu mwanamke wangu mimi, mwanaume eti ametoka naye sijui kazini, sijui wapi, anamleta nyumbani kwangu mimi. Jamila kweli?
Hivi Salim, hivi unajisikia unachoongea kweli wewe? Ha? Yaani shida ni nini? Mimi nimetoka kazini sasa hivi. Yaani wewe unachopanic ni kitu gani Salim? Ha?
Yule ni nani?
Salim, ngoja nikwambie kitu. Mimi mke wako najiheshimu na najitambua. Umeelewa? Wewe unadhani mambo uliokuwa unafanya wewe wanawake zako wanakuja mpaka hapa nyumbani. Unadhani na mimi ndo nafanya hivyo hivyo? Naomba ujue mipaka yako Salim, tafadhali sana. Kwa hiyo wewe yani hii kazi niliyopata, si ndio inayokutoa, yani nakutia uchizi na unataka mpaka kunitoa roho mimi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako Salim, mimi kazi siachi, nitaendelea kufanya kazi, lakini tambua tu kwamba mimi nitaendelea kujiheshimu kama mke. Najua majukumu yangu kama mke Salim, na wewe ujue majukumu yako kama mume. Hivi unadhani mimi ningetaka kufanya ushenzi na uchafu uliokuwa unaofanya wewe, ningetumia excuse ya kwenda kufanya kazi? Yaani niwe naamka asubuhi naenda kujihangaisha kazini ili nifanye upuuzi uliokuwa unaofanya wewe? Ningeweza kufanya kwa muda wangu mimi wakati niko hapa nyumbani. Ningeweza kuwaingiza wanaume humu ndani kwenye nyumba yako, wakalala kwenye kitanda chako, wakajifunika mashuka yako na wakajifuta na mataulo yako Salim.
Mimi.
Wewe ndio.
Ha!
Wewe usijifanye huu wivu wako.
Ha!
Wivu wako ndio kanifanya mimi niwe na mipaka Salim.
Oh, oh, oh.
Naomba ujiheshimu na naomba uniheshimu mimi kama mke wako. Umeelewa Salim? Mimi nimeshachoka na huu upuuzi wako Salim kila siku.